Ni mkurugenzi wa kuminda mtumiaji katika Tume ya Ushindani Halali wa Biashara. Leo tuko hapa Kwale kwa ajili ya lengo la kuteketeza bidhaa ambazo zimekusanywa katika mazoezi yetu ambayo tunayafanya kila mwezi, kila siku. Tunadumisha mazoezi haya ambayo tunayafanya kila siku, tukikuta bidhaa ambazo zimepitwa na muda ama hazijakidhi viwango tunaziondoa sokoni. Kwa hiyo leo ni siku yake ya kuja kuziteketeza katika eneo hili. Na kati ya bidhaa ambazo zimo majani ya chai ambayo yamepigwa marufuku na serikali kwa vile yalikuwa hayajatimia viwango na yana sumu kuvi katika yale majani ya chai. Kwa hiyo serikali ilipiga marufuku miche yao ya kupima, zikiwemo na Pampers ambazo hazina maelezo ya mtumiaji. Hizi Pampers kwa kweli ni hatari kutumia bidhaa ambayo haina maelezo ya mtumiaji. Kwa hivyo tumeziondoa sokoni na leo hapa tunaziteketeza, na baadhi ya bidhaa za makopo pamoja na machupa kama unavyoona, sabuni za kufulia ambazo zimepitwa na muda wa matumizi. Bidhaa zote hizo zina thamani ya milioni 13,750,000. Lengo la kuteketeza hizi bidhaa ni kuziondoa katika uso wa jamii, kwa sababu bidhaa yoyote ambayo imepitwa na muda au haina sifa ya kutumika kwa binadamu ina madhara. Kwa hiyo haifai kutumiwa na mtumiaji, maanake anapoenda kuitumia ile bidhaa hujui itamletea athari gani. Kwa mfano hizi Pampers hazina maelezo, hazina chochote, ni Pampers tu unachukua unaenda kumvesha mtoto. Mtoto hana uwezo wa kusema kama hii Pampers inaniwasha, ina nini, inaweza kumletea reaction hizo za kuwasha. Watoto wanapata UTI, unakuta mtoto mdogo kabisa anapata UTI kutokana na hizi Pampers ambazo hazina viwango na hazina maelezo. Bidhaa yoyote ambayo unatakiwa ingie sokoni iwe imekidhi viwango vyote, viwe na maelezo ya mtumiaji, tarehe ya kutumika na kumaliza kwa muda. Sasa bidhaa unaikuta haina tarehe ya kutengenezwa wala kutumika, itatumika muda gani? Kwa hiyo tumeziondoa sokoni kwa vile hazijakidhi vigezo. Mimi niwaambie wafanyabiashara wawe makini wanapokwenda kununua hizo bidhaa huko nje ya nchi. Wahakikishe bidhaa wanazozileta kwa ajili ya matumizi, kwa ajili ya kuuza, basi ziwe zimekidhi vile viwango vyote ambavyo vinatakiwa, ikiwa vina maelezo ya mtumiaji na tarehe ya kutumika na mwisho wa matumizi. Na wanunuzi pia, unapokwenda kununua kitu chochote, basi na wewe mtumiaji ukiangalie kile kitu, je, kiko katika hali nzuri, kina tarehe ya kutumika na mwisho wa kutumika. Kama utaona kuna hitilafu yoyote, basi bora kiache, na kama utakuwa una uwezo wa kutupa taarifa sisi Tume ya Ushindani Halali, basi tunaomba mtupe taarifa ili tufanyie kazi.